Great people, kama kawaida nikiangalia the most awaited person is here. How are you, Caroline?
I'm fine.
Umekuwaje?
Nimekuwa poa.
Lakini umeniweka sana sana.
Si sana.
Hata mimi niko
Unajua ni kitu ya haraka haraka.
kitu ya haraka haraka.
So imefanya hadi mimi niogope kidogo. Kwani kuna nini?
Haya, hakuna shida. Ile kitu iko ni director. Si unaweza nisaidia kuondoa hawa watoto bana wasiinterfere na sound. Wacha kwanza waende. Juu nataka tuongee, hatutaki tusikike na watoto hapa wakicheza, si ndio? Ya, umekuwaje Caroline?
Nimekuwa poa.
We ulinifurahisha na ukaniambia nikupigia after ulinielezea story yako ukaniambia utaniita Sunday.
Life iko tu poa.
Haukuniita, kwani kuliendaje?
Hiyo Sunday nilikuwa nimeenda picnic kidogo.
Oh, picnic.
Yeah.
Na Kevo.
Ah, hapana, Kevo si Sunday.
Kevo si Sunday.
Eh.
Ni lini?
Kevo ni weekdays hapo. Kasiku moja.
Weekdays. Wah, eh. Ii, so mlikuwa na nani? Na yule dem.
Yeah. Baby wangu.
Mlikuwa picnic na yule dem. Ni bebu wako?
Yeah. Eh.
Bado na ndio maana umemweka hadi wallpaper hapa.
Eh, hiyo siwezi mtoa.
Ai.
Unajua ile siku uliharibu.
Guys, watu mwenye amewekwa hapa ni naona inasoma udem. Sijui kama mnaweza ona. Wallpaper inaleta dem. Na yenyewe unampenda.
Mpenda.
Lakini kwa nini usichange? Kusema tu kweli Caroline.
Eh, kuchange. Kuchange nayo naona ni ngumu. Juu from ile day tulipatana na wewe.
Eh.
Unajua hata kama Kevo, si nikwambia story ile msee alifanya tukosane. Hii ilikuwa tu, hiyo anapita. Yeah. Siwezi acha huyu, huyu ni wangu.
Acha mchezo bana, wacha mchezo, wacha mchezo bana.
Mm.
Yaani umeamua uolewe na huyo.
Sasa tushazoeana. Hatuwashazoeana kuachana inakuwa ngumu sana. Eh.
Na mbona unaamua hivyo na unajua wakati Mungu alituumba, si alituumba na Adam na Eve na akaumba Adam tena mkakuwa nyinyi ndio wetu sasa. Tukaubiwa na mkaumbwa kutoka kwa rib zetu. Mbona ikakuwa sasa wewe unaamua msichana mwenzako bana?
Pia mi nilikuwa najua hivyo kama wewe, but ilifika mahali nikasahau na hiyo yenye unaongea. Hadi sionangi kaa ilikuwanga hivyo.
Na kwani umemwacha wapi?
Nasikianga
Caroline, kwa nini unaamua maisha yako ikuwe hivyo? Si uchange wallahi.
sioni kama naweza change.
Kwa nini sasa?
Hiyo kitu nilikwambianga last. Hey, sioni kama naweza change. Huyo babe wangu ananipenda sana.
Anakupenda.
Eh, pia mi nampenda sana.
Tulisema mnakulana na nini? Nyinyi watu nyinyi.
Carrot.
Eh?
Siogopi carrot.
Eh.
Mm.
Na mbona ukaamua maisha yako ikuwe hivyo? Kwani ushai heartbreakiwa na boy sana ama ile imekuwaje?
Sana. As in, kama unakumbuka ile story nikwambia last. Venye kushinda ukiheartbreakiwa na boy ako na madem kazi sita per day. Anakuacha tu anaenda, anakuacha anaenda. Hiyo ni per day na per week na wewe mmejitolea kumpenda. Sasa hiyo kitu ndio ilifanya niwachukie.
Na saa hii kwani mlirudiana na huyu dem?
Eh, turudiana kabisa.
After kukosana? Eh.
Kwanza saa hii imeshika.
Nimeshika.
Imeshika vibaya sana.
Na Kevo alienda wapi?
Kevo wako tu but ni ile ya leo Kevo per day. Kevo ni wa tuseme kwa jazi. Time yenye bibi wangu hayuko. Unajua ni wa masafari anaenda.
Wanaendanga sana.
Eh.
Na kwa nini ukaamua kumpenda huyu dem? Najua huyo ni mtu ambaye unafaa ikae ni best yako, si ati akuwe chali yako. Sasa huyo ni kusema nini kusema tu?
Ati beshte. Unajua hatakangi kuniona hadi na mabeshte. Sikwangi na mafriends madem. Eh, ataona kama wananikati.
Alikataa.
Alikataa. Maybe boy hawezi nishuku na boy. Juu anajua siwezi taka boy. But ile day tulisema story na Kevo, siku hizi ananishuku sana.
What about your parent? Wanajua hii story?
Mamangu hawajui.
Hawajui.
Mm.
Na si ulisema wanajua like na pia walikuchukia.
Well, hiyo kitu wanaonanga but sioni kama wanaona kama inaweza kuwa. Eh.
So wewe hauwezi stuka na wao.
Siwezi mimi, siwezi change.
Hebu nisaidie na maji director. Eh?
Siwezi change.
Hauwezi change.
Mm.
We?
Siwezi.
Eh.
Mm.
We? Najua unanistua Caroline, nikiimagine miaka yako na venye unaamua ikuwe hivyo.
Wacha ikuwe hivyo, miaka nini? Hey, kuna wadogo kutuliko.
Kuna wadogo kuliko.
Eh, ni kama hii kitu inakuanga kwa familia tuseme, juu mamangu na babangu walituseparate kitambo sana.
Eh, na hiyo mama anakuanga wapi?
Eh, ako Western.
Western.
Eh. Sijui ako Western mamangu.
Anakuanga Western? Eh.
Anajua niko tao.
Nani huyu? We ni nani?
Karo. Karo.
Mom, mom,
Who is this?
Karo.
mom.
Hii ni nini yenye naona kwa TV?
Nini?
Ni mambo gani unafanya? Kuja hapa uniambie kwanza. Hii ni mambo gani unafanya?
Nini? Hakuna kitu mimi nafanya mama.
Huyu ni nani huyu?
Mi ni mama yake.
Wewe ni mama yake?
Huyu msichana ametoka nyumbani anakuja huku, kumbe anakuja kufanya usherati na wanawake wenzake. Ni mambo gani hiyo yenye naona?
Kai, mi nimefanya nini?
Niambie, hiyo ni mambo gani unafanya?
Kwani ilikuwa setup? Nimefanya nini?
Hebu niambie juu hata nimestuka kuona hiyo mambo hapa.
Wa mom, hakuna kitu mimi nimefanya.
Kwa nini nakutafuta na ushiki simu zangu?
Please. Simu, unajua simu, huko Nairobi simu wanatumianga mingi mingi. Leo hii, kesho ile, siwezi huwezi nipata mama.
We ni mkora.
Mi si mkora mama.
Kwa nini hauna line moja yenye mimi nitakutafuta nikupate nayo?
Mama, na nikuulize mbona umesurprise hivyo, umetokea wapi?
Usiniambie mambo ya kukusurprise. Kwanza unakaa aje hivi? Unakaa aje hivi?
Okay, sasa hadi
Hii ni nywele ya msichana hii.
bebi wangu ndio huyo anapiga. Ah, mama, unasema aje?
Usiniambie mambo ya bebu wako.
Unasema aje?
Kwanza bebu wako ni nani? Nataka kuongea na yeye.
Kai, nilioleka.
Ulioleka kwa nani?
Hii mambo inakuwa ngumu kuambia mzazi.
Niambie tu nakusikiza.
Nilioleka mama. Mama, nilioleka.
Nakusikiza.
Ni huyu hapa kwa simu. Sijui kama utamuonesha juu mi unajua ni mamangu. Sijui kama
Mimi nataka wewe unionyeshe huyo bebu wako.
huyu ndio alinioa.
Umeoleka na msichana?
Eh, mam, huyu ndio alinioa.
Wanaume wameisha. Kuja hapa.
Hawajaisha mam.
Unaoleka aje na msichana?
Hawajaisha. Acha nikuelezee.
Nieleze na kusikiza.
Mam, from nifike Nairobi maisha imekuwa ngumu sana. Nilikuwa nakuitisha pesa ya rent unakataa. Nakuitisha pesa ya food unakataa. Nikajipata mi mam, heri kukaa na msichana mwenzangu juu ni yeye anani provide na kila kitu.
Nilikufukuza nyumbani? Sikufukuza huyu msichana nyumbani. Sasa kila wakati leo baada ya siku moja amenipigia, "Mam, sina pesa ya chakula. Mam, sina pesa ya hii." Nilimwambia arudi nyumbani, amekataa kukuja.
Mam, acha nikwambie maisha Nairobi ni ngumu. Na unajua uko nyumbani huwezi jua life ya Nairobi venye iko.
Ni ngumu na unafanya nini huko? Ni ngumu unafanya nini Nairobi?
Nilikuitisha pesa ya rent ukakataa, ya food ukakataa.
Pesa ya rent kwani mimi ndio nilikutuma? Mimi ndio nilikutuma?
Kuna wasichana wako na pesa mam, wanaoa wasichana wenzake. Wacha nikuambie for real, nimeoleka na msichana na hiyo siwezi ya change. Sioni kama naweza change mam. Nikwambie mbele ya Mungu siwezi change.
Tena unatumia jina ya Mungu.
Siwezi change mimi.
Unajua usikii.
Siwezi change ma.
Ausikii. Ona nguo zenye unavaa.
Siwezi change.
Ona nguo zenye unavaa. Ona venye nywele inakaa. We ausikii. Mi mama yako nitoke nyumbani nikuja hapa. Ona venye unakaa.
Siwezi change.
Ona nguo zenye unavaa.
Siwezi mam.
We ni msichana mwenye nimekukuzia kwa kanisa, alafu ona nguo zenye unakuja unavaa. Ona venye unakaa, unaniambia umeolewa na msichana mwenzako. Msichana mwenzake amemuoa, ona venye anakaa. Hata akiwa na mimi hakukuwa anakaa hivi. Kuja hapa. Ulikuwa unakaa hivi ukiwa na mimi nyumbani? Unataka kuniangusha?
Hapana.
Unataka kuniangusha? Ama unataka kunipiga?
Hapana.
Kuja hapa. Kaa hapo uniambie. Nimetumia fare yangu, nimetoka huko kukuja hapa kukutafuta. Alafu hii ndo unakuja unanifanyia?
Mamu, hiyo ni bebi wangu. Siwezi mwacha.
Babe, vitu gani? Usiniambie mambo ya babe we usiki.
Simama hata mi nikwambie, mi ni msichana, nimekuwa mkubwa. Umeoleka na dad, umetoa mimba ngapi hapa tukiona kwa hiki kijiji?
Mimi na baba yako unaongeza unaweka mimi hiyo baba yako ndiye anafaa kuniuliza, si
Umetoa mimba ngapi?
Ati ametoa mimba.
wewe.
Huyu ametoa mimba karibu 10. Hadi mi sijui my dad ni nani. Ningekosa kujiingiza kwa hiyo nini aje. Mi napenda msichana mwenzangu na ni yeye amenioa na tunakulananga na carrot mama yenye unapikanga. Chakula.
Unaniambia mimi mambo kama mimi ndio unaambia mambo kama hii. Una adabu eh? Kati ya wewe na mimi nani mwalikuja kwa hii dunia wa kwanza eh?
Ni wewe mam, ni wewe.
Kwa nini hutaki kunipea heshima kama mzazi wako?
Ni wewe.
Wewe hutaki kusikia, hutaki kusikia eh?
Ui.
Nilikwambia nikurudishe kwa baba yako, hukutaka kusikia.
Mama, unaniumiza.
Hii ni mambo gani unafanya?
Unaniumiza. Mi nampenda.
Nitakuvunja nipelekwe jela.
Mi nampenda.
Nitakuua nipelekwe jela.
Nampenda.
Wewe hutaki kusikia, unapenda aje msichana mwenzako?
Nampenda.
Unapenda aje msichana mwenzako?
Nampenda.
Kaa hapa unieleze.
Dada ako wapi? Dada ako wapi?
Kwa nini nilipokuambia nikupeleke penye yako ulikataa?
Dada ako wapi? Dada ako wapi? Nionyeshe dadi ndio nitoke kwa yeye.
Hebu keti hapa, hebu keti hapa.
Huwezi nione.
Keti hapa tuongee hii maneno kwa sababu keti pale, keti pale madam. Keti pale, keti hapa. Hebu keti hapa. Keti hapa.
We, kaa, nataka kusikia. Na unyamaze ama nifike hapo saa hii.
We, ati unasema nini? Hebu shika simu. Hebu tueleze kwa nini unakuwa hivyo. Shika simu.
Nakuwa hivyo juu ya huyu mamangu, hajai nionyesha babangu. Amekaa na wanaume wengi sana, leo huyu kesho ule. Anashinda akitoa mimba. Mimba ametoa ngapi hapa nikiona? Anaua kuua huyu. Ndiye amefanya nijiingize kwa hii. Na nitakuwa hivyo, sioni kama naweza change. Huyo ni wangu, nampenda.
Ni mimi unaniambia hivyo? Ni mimi unaambia hivyo? Nitaua huyu mtoto nifungwe.
Unaninyonga.
Usimuue, goja
Wewe.
Unaninyonga.
goja tuongee. Goja tuongee.
Ni mimi unaambia hivyo? Ni mimi
Unaniua.
Goja tuongee.
unaambia hivyo?
Usimnyonge, usimnyonge tafadhali.
Unaniua.
Eh?
Unaniua.
Ni mimi unaambia hivyo?
Usimnyonge tafadhali. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Wewe unajua vile nimekulea? Nimesumbukana na baba yako alitoka kama wewe ni mdogo. Alikukataa kwanza. Alafu unaniambia hivyo. We hauna shukrani we mtoto. Hauna shukrani. Nimekwambia nitakuvunja nipelekwe jela mimi. We hautaki kusikia.
Mama, unaniua.
Hautaki kusikia wewe.
Tulia, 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 tulia.
Unaniua.
Usimnyonge, usinyonge, usinyonge. Ngojeni tuongee hii maneno kwa sababu penye imefika ni tukae chini tuongee. Kupigana haitaleta solution tafadhali. Eh?
Huyu mtoto ananikasirisha. Hiyo miaka yote nimekulea, kwa nini hukusema nikupeleke kwa baba yako? Sasa hii ndio unakuja kuniharibia jina wewe.
Sioni kama nita change.
Hauta change.
Hebu keti hapa. Hebu acha kuongea venye unaongea. Mama Karo, keti chini tuongee. Nauliza swali moja. So we unafanya hivyo juu ulikataa kuonyeshwa your dad?
Alikataa kunionyesha babangu ni nani.
Kwa nini hujamuonyesha baba yake?
Huyu mtoto vitu za baba yake alinifanyia ni nyingi sana za sikutaka akae akiona vile babake yako. Babake ni mtu wa kupiga wanawake kila kukicha. Sasa mtoto akuwe kwa environment kama hiyo atakuwa aje? Nimejaribu kulea mtoto vizuri alafu mwisho wa siku ndio huyu anakuja anadhalilisha mbele ya watu. We, utatafuta mama yako mwingine. Kama hiyo ndio tabia, utafute mama yako. Nikwambie pe babako yako uende uishi na yeye. Tuone kama atakubali hiyo tabia yako mbaya. Mi sitaki kukaa na mtoto mwako na tabia mbaya hivyo.
Kwa nini unaibisha your mom? Mambo yake na baba yako wewe unaingilia wapi?
Juu hajai nionyesha babangu really ni nani. Ndio maana nimejiingiza kwa hii mambo.
Na mimi nauliza aje? Wewe na story mama yako na story ya babake wewe unaingilia wapi tafadhali?
Nashindanga nimeteseka Nairobi miaka nyingi sana after kumaliza chuo. Mamangu hanisaidiangi, nilienda kutafuta kazi. Nimekosa, nikawekwa na dem mwingine rafiki yangu. Kumbe hao mademu ni wenye wanakuanga wa malesbian. Mi nikajipata nimeingia pia huko juu ningefanya nini? Sikuwa na penye naweza kaa Nairobi, sikuwa na nyumba naweza kaa, sikuwa na pesa naweza rent nyumba.
Kwa nini ukafanya hivyo na wewe ni mamake msichana, msichana akakuja Nairobi na haumshughulikii na hujui anaendeleaje?
Alipokuja Nairobi hakuniambia. Hakunieleza kama anatoka. Huyu alitoka tu. Hata sijui alitoka kwa nyumba saa ngapi. Nimekaa nikimtafuta nampigia simu hashiki. Akinipigia mam nisaidie na pesa, namwambia si urudi nyumbani, hataki. Amekaa huko, kumbe ameenda ameoleka na mwanamke mwingine. Huyu atatafuta mama yake. Ama uende huko utafute baba yako. Tuone kama ataishi na yeye na hii tabia yako mbaya. Nilijaribu kukulea kando na yeye hukutaka kusikia. Sasa hii unakuja hapa kuniharibia jina. Wewe umeona nikitoa hiyo mimba, wewe ndio ulikuwa daktari? Hao wanaume umekuwa ukiwaona? Nimekuwa nikiwaleta kwa nyumba kama huko.
Ma'am, Na de nilikuanga hapo before nimalize form 4.
Ulijulia wapi ametoa mimba?
Mama alitoanga mimba nikiona live. Sasa mimi hadi hiyo kitu ni kama iliniingia hapo. Nikasema kuliko nipatane na mwanaume hadi mi pia nitoe mimba. Si heri kukaa na msichana mwenzako juu msichana huwezi pata mimba. Msichana ni utamu unasikia. Huwezi pata mimba. Mom, nisamehe kwa kuongea. Siwezi taka nipate mimba nitoe kama wewe venye ulikuwa unatoa. Na unaona life venye ni ngumu siku hizi. Umetoa mimba ngapi? Nikiona tatu. Zingine maneiba wananiambia mamako anatoanga mimba. Wanaume ni tofauti, kuna wanaume hivi. Sijui babangu ni nani. Unataka nifanye aje?
Ni ukweli?
Mimi hata sijui mambo yenye huyu msichana anaongea ametoa wapi. Mimi hakuna siku nishaileta wanaume kama mtoto wangu ako kwa nyumba. Hiyo ni kuharibia ninio.
Ni ukweli. Acha kudanganyana mam. Sema ukweli. Sema ukweli.
Aliwaona? Uliwaona?
Niliwaona.
Uliwaona wapi? Unionyeshe tu mmoja mwenye umemuona nimemleta kwa hiyo nyumba.
Ile siku ulikuja kuwa mlevi na ule mwenye alikuwa na pikipiki. Last day hiyo ingine ulikujanga na mgani mwenye alikuwa na gari, na hiyo siku ndio ulitoa mimba, ndio nikatoka kwa boma nikaenda Nairobi. Siwezi ona ukitoa mimba nikiwa hapo.
Wewe ulijuaje hiyo ni mimba yenye inatolewa?
Ulitoa, ulikunywa madawa na damu ilikuwa imejaa huko kwa nyumba yote.
Uliwahi ona mtu akitoa?
Nani hakujua? Nilijionea mimi na macho venye ulifanya.
Is this true?
Mimi hata sijui mambo yenye huyu msichana anaongea. Sijui, na kama ni majirani wenye wanamwambia sijui kabisa. Kama nilivyokuambia mimi mtoto nimemkuza kwa kanisa. Sahii ndio huyu.
Ushaitoa mimba wewe?
Hiyo ni maisha yangu tofauti, siwezi sema hapo. Lakini mambo ya huyu msichana mimi sijui. Na nimeamua sasa nikuachie dunia. Si unataka kukuwa na msichana? Ukuwe naye na mimi unitoe kwa hesabu ya kukuwa mzazi wako. Siwezi kuwa mzazi mwenye mtoto wake anaenda anatembea na wasichana wengine.
Ma'am, nilikuwa nikuje nikuambie juu mimi sioni kama naweza change ma'am.
Uniambie nini?
Nilikuwa nikuje nikuambie for real venye kuko.
Nini ulikuwa ukuje uniambie? Ha? Unaniambia nini? Mimi hiyo mambo yako sitaki kusikia. Nimeharibu ninio nauli yangu, nimekuja huku kukutafuta, alafu hii ndio mambo yenye unanionyesha. Unaniharibia jina hivyo.
Ma'am, huku si huko ni town. Huko hakuna mtu anajua. Hiyo ndio life wasichana wengi wanafanya Nairobi. Unataka nikuletee watoto hapa wenye hawana baba kama wewe venye umenizaa na sina baba.
Niletee nitawalea, niletee nitawalea. Mimi nataka wajukuu.
Mimi naye sioni kama naweza change.
Mimi nataka wajukuu.
Nishaingia.
Kama si wajukuu wenye utaniletea uishi huku na unitoe kwa hesabu ya kukuwa mzazi wako.
We, mi sina brother, sina sister, mbona ulinizaa peke yangu?
Si ungeambia baba yako mwenye aliamua
Zingine unafanyanga kutoa mimba. Ungenizalia sister pia mi ningekuletea watoto, ama brother ningekuletea watoto.
We mwenyewe nimekazana kukulea. Nimesumbukana kulimia watu mashamba ndio uende shule. Unataka nilete huyo mwingine, nani atamsimamia? Uko na pesa ya kupeana huyo mwingine aende shule? Ha? We mmoja nimekazana, nimekupea kila kitu, alafu unaniambia hivyo. Ni mawili. Unatoka hapa na mimi tunarudi Western, unabaki hapa na usahau kama mimi ni mzazi wako.
Western? Mi nishazoea life ya tao mam, siwezi kaa huku home.
Umeamua unabaki town. Kwa hivyo mimi si mzazi wako kuanzia leo.
Basi ni separate, ni wacha tuongee na bwanangu tusikie. Kama ni home akuje akuongeleshe tu, siwezi mam, siwezi ona kama tunaweza achana na.
Sitaki kuletewa mwanamke kwa nyumba kama bwana. Nimekwambia ni mawili. Tunatoka hapa na wewe tunaenda huko Western. Ukae na wajomba wako chini uwaeleze hizi shida zako zenye unapata. Ama ubaki huku na huyo mwanamke mwenzako uone kama atakupeleka kwao. Huko ndio ukue kwenu, hao wakuwa wazazi wenu. Mimi hata kitu ikinifanyikia kwetu huko nyumbani usikuje. Mimi na wewe imeisha hivyo.
Carlo, this is your mom. You should respect your mom. Mimi naona ni poa muende na your mom kwenu. Muende muongee hiyo mambo kwa sababu penye imefika Caroline, si Udi amekulea. Kwa nini usibadilike tafadhali?
We, ni ngumu.
Ni gumu kwa nini? Mimi nikiangalia naona wewe ni mtoto mdogo, na kama umejiingisha kwa hiyo mambo juu ya maybe pesa ama juu ya ulikosa pahali pa kukaa, hiyo mama amekuja na atakupeleka nyumbani. Unaona aje?
Sioni kama mamangu anaweza nisamehe. Juu hiyo kitu nayo imeingia kwa damu. So kukaa huku home na nimezoea life ya tao, life ya kukaa maisha haina stress.
Mi naona wacha nikwambie kitu, hata naona ni poa at least hata upige magoti uombe hiyo mama msamaha. Hiyo mama ndiye amekulea na atakusamehea. Unajua hivyo? Kuna haja ujiingize kwa stress. Eh? Hata afadhali uende nyumbani, maybe ukuje Nairobi wakati utapata kazi, lakini siku unakaa kwa mtu ana take your advantage, please. This is your life. You unasikia huyo mama anakuambia nataka wajukuu. Wacha kumpiga vita ukimwambia hakukuzalia brother, hakukuletea brother. Wewe unaweza leta huyo brother your mama afurahie. Maybe alitafuta akakosa. Unajua hivyo? So mi naona ni poa, hebu shika simu uombe your mama msamaha. Piga magoti kwanza.
Ma'am, najua nimekukosea sana. Nilienda Nairobi kufanya vitu zangu, sikujua kama ni kitu mbaya kwako. Naomba unisamehe na sitarudia tena. Nitakaa na wewe venye uko, hata kama kuna kitu tunakaa tu, na nitaachana na hizo mambo za ushetani ma'am. Naomba tu unisamehe.
Wewe ni mtoto wangu na wewe ni mtoto wangu wa pekee, sina mwingine na sitaki kukupoteza. Huwezi jua baba yako alinifanyia nini ndio maana tukaachana. Lakini kama wewe mtoto wangu, mimi nakupenda na hakuna siku nitawahi kuchukia. Ni vile tu nimeona unaharibika huku. Mi nimetenda mengi yasiyopendeza mbele ya Mungu, lakini sijataka wewe upitie njia yenye mimi nilipitia. Ndio maana nimekuja nikuchukue twende nyumbani wote.
Sawa ma'am,
Sawa, kama umeomba msamaha, mimi kama mzazi wako niko tayari kukusamea.
umenisamehe kabisa.
Simama.
Nimefurahia. Nimefurahia sana. Mpaka umecheka. Mpaka umecheka. Kwani umeenda wapi? Umeenda wapi? Ama ni furaha? Eh? Mtarudi na yeye?
Nitarudi na yeye nyumbani, ni mtoto wangu wa pekee huyu.
Hata nimestuka. That's great.
Siwezi kasirikia mtoto wangu siku zote.
We na wacha kujamia hiyo mom sana. Hebu kwanza keti hapa nikuongeleshe kiasi kwa sababu mimi nafurahianga kuona amani ikirejea. Eh? Yeah, iko hivi mam. Huyu msichana penye amefika. Si umeona ni depression ilikuwa inafanya kwa hivi. So utaamua kuchange na utoke kwa huyo msichana.
Nimeona hiyo.
Kabisa.
Eh. Ulikuwa umemaliza shule?
Eh,
College ulikuwa umeingia?
bado nilikuwa ninaenda kutafuta pesa niingie mwezi wa 9.
Si huyu mtu aende shule.
Nitajikaza kama mzazi, nimlipie hiyo college.
Jikaze, wacha asome bana. Na uachane na tabia baya. Wewe ni msichana mdogo. Si unaona nimekusaidia? Juu inaonekana ni depression. Juu hata nikiangalia hii nywele yake inakuonyesha kuna depression. Hata kwanza hata ni
Sikumfukuza nyumbani, lakini akuje tu tutaelewana vizuri, wajomba wake pia waone.
Hata kitu nitafanya juu nimefurahia juu ya kazi yake. Nitakupea dhao. Kushukwa ni pesa ngapi?
2K.
2K. Nitakupatia saa hii. Director. Ah, utanipea 2K, tutapea udem. Acha aende salon kwanza. Nimefurahia juu yako. Kuona umebadilikia kwa channel yangu, ni fact nimefurahia. Si ni sawa?
Eh.
I'm glad kwangu. Mam, shukran.
Mimi pia nashukuru kwa sababu nilikuwa namtafuta na hashiki, lakini kupitia channel yako nimeweza kupatana na msichana wangu.
Kupatana na yeye. Great. Utaambia nini watu?
Kitu ya kwanza, asante sana mamangu kwa kunisamehe.
Angalie.
Alafu wasee wenye mko huko nje, hii life sio poa. Unaona hadi nilikuwa nimesahau na mamangu, wazazi wangu wenye wamenizaa juu ya hii story mbaya mbaya. Story ya kuoleka na dem mwenzako na tuseme sitaki hadi kuisema, inakuwa life tamu sana. Juu huwezi taka uletee wazazi wako watoto hapo na hawana mababa. So msijiingize na hiyo life. Mi nimebadilika na nitakuwa saa mtu mwingine, si venye nilikuanga.
So msimake decision kama yangu venye nilimake. Shida inaishanga.
Shukrani sana. Mimi nimefurahia. Wacha kwanza upelekwe salon sahi. Sawa? Thank you guys. So to you guys, we love you as Senior Dave team. Tunawapenda sana. Utaongelesha watu? Maybe unaweza waambia kitu. Sasa tusikie.
Mimi nashukuru kwa Senior Dave kuweza kupatana na msichana wangu na wazazi.
Waambie wa subscribe.
Hili ni jambo lenye inafaa mkae chini na watoto wenu muwaongeleshe. Sio vizuri unaleta watu kwa nyumba, mtoto anakuja anakuwa na depression, huwezi elewa shida iko wapi mtoto wako akibadilika. Mwisho wa siku utalaumu dunia, lakini hujaangalia wewe mwenyewe ni umechangia wapi kwa mtoto wako kukuwa na tabia kama hiyo. Kaa chini na mtoto wako muongee kama mtu na rafiki yake. Mzazi ni rafiki wa karibu kwa mtoto. Kaa chini na mtoto wako uongee, muelewane, mtoto atabadilisha hiyo tabia. Usikuwe mkali kwake kila wakati. Ni hiyo tu, nashukuru na nashukuru kwa hii channel na naomba msubscribe zaidi.
Ayo, subscribe. Tufike 200K, si ndio? Yeah, mimi nimefurahia sana. Na nimesema guys, mfike pale kwa Anita, msupport pale hivyo, msubscribe tufikishe 100K, si ndio? So guys, shukrani sana. Mimi nawapenda. Nasema muendelee kubarikiwa sana sana. Let us meet on the next episode.
Cut.